Naam, mtazamaji wa Gold TV, hili ni kanisa la FPCT Kangeme, kata ya Ulowa, ambapo leo mbunge wa jimbo la Ushetu Emmanuel Peter Cherehani amefika hapa kusali pamoja na waumini na wananchi wa eneo hili. Leo ni sikukuu ya Pasaka kwa wale waumini wa dini ya Kikristo kukumbuka siku ya kufufuka kwake Bwana Yesu. Amezungumza mengi, lakini jambo kubwa amewaasa wazazi kuhusiana na swala zima la kulea watoto wao katika maadili yaliyompendeza Mwenyezi Mungu. Mmomonyoko wa maadili ndio kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa. Changamoto ni kubwa katika namna ambavyo wazazi wanakuwa karibu na watoto wao, hususan kuwakumbusha na kuwalea kwa kuishi katika hofu ya Mungu. Amezungumza na kuwakumbusha kuwa vijana, watoto ndio taifa la kesho.
Kubwa ambalo nawaomba hawa watoto wetu, waleeni kwenye maadili ya Kikristo, na ndio nachowaomba. Zuieni watoto kuzunguka mitaani, zuieni watoto kutembea senta usiku, zuieni watoto kujifunza maadili ambayo sio ya Kiafrika, wazuieni. Unapotoka kanisani, pata muda wa kukaa na watoto wako, kwa sababu nimefuatilia maeneo mengine. Leo Jumapili uko kanisani, maombi wakati mwingine mpaka usiku, unarudi nyumbani unakuta mtoto humuoni, anabaki na msichana wa kazi. Jumatatu naamka kwenye kibanda chako, wakati mwingine mama ntilie, wakati mwingine unaenda kuchona cherehani, yani kufika kurudi nyumbani ni usiku. Unaamka tena mtoto naye yuko shuleni. Yaani kwa wiki unakutana na mtoto wako aidha masaa 2 au dakika 10. Pata muda wa kukaa na mtoto wako nyumbani. Pateni muda wa kuwasikiliza watoto. Wakati mwingine anatoka shuleni, muulize mtoto, njiani umekutana na nini? Njiani umefanywa nini? Shuleni umefanywa nini? Shuleni umefundishwa nini? Wakati mwingine hawa watoto wanakutana na changamoto nzito sana, wanashindwa kuongea na wazazi kwa sababu hawawapati muda wote. Wakati mwingine unarudi nyumbani uko bize na simu kuangalia magurupu na WhatsApp na Instagram, hauna hata muda wa kumsikiliza mtoto. Turudini kuhakikisha watoto tunawalea kwenye maadili mema ya Kiafrika, lakini pia ya kumjali na kumjua Mungu. Niwaombe sana ndugu zangu, tusiwapoteze hawa, ndio taifa la kesho.
Kwa jina naitwa Jetruda Besford. Kwa kweli katika swala la malezi, wazazi wengine tumejisahau sana kuwalea watoto wetu. Tunawachaniza watoto wanazurua mitaani. Kwa kweli katika swala hilo wazazi wenzangu na washauri tujitahidi kulea watoto wetu katika maadili mazuri.
Naitwa ni mchungaji Andrew Kagulukila. Kuhusu malezi na watoto kwa siku hizi, wazazi walichopungukiwa ni kutokukaa na watoto wao, kuwaacha watoto kuwa wazururaji tu, watoto kuwa na makundi makundi ya vijana vijana tu, pasipokuwa na mwelekeo mzuri wa kukaa na wazazi wao nyumbani, wakawaasa namna ya kuishi vizuri, kitu ambacho kwa kweli si safi.